Maulana Sheikh Hemedi Jalala amewapa pole wafiwa wote na Watanzania kwa ujumla kutokana na vifo vya wanafunzi na walimu wa shule ya Lucky Vicent vilivyosababishwa na ajali iliyotokea katika mlima Rhotia, Karatu jijini Arusha.
Sisi kama watumishi wa Imam Sadiq ambao makao yetu makuu yako hapa Kigogo, Dar es Salaam, sisi kama Waislamu, vile vile sisi kama Waislamu wafuasi wa madhehebu ya Shia Tanzania, tunaungana na Watanzania wenzetu wote, Waislamu na Wakristo na wasiokuwa Waislamu na Wakristo wanaoishi Tanzania, kutoa mkono wa pole kwa wazazi wa wanafunzi wote waliofiwa na uongozi mzima wa shule ya Lucky Vicent na wanafunzi wenzao ambao bado wako shuleni hapo. Na vile vile tunatoa mkono wa pole kwa taifa letu takatifu kwa ujumla, na vile vile tunatoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa taifa hili.
Amesema msiba huu unatuhusu binadamu wote, kwani waumini wote ni ndugu.
Napenda kusema hili limetugusa kwa dhati kama waumini, kama Watanzania, kwa sababu tunaposoma Qur'ani ambayo ndiyo kitabu chetu Waislamu, inatuambia ya kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kwa hivyo lililotokea limewakumba waumini wenzetu.
Sheikh Jalala amesema Watanzania wanapaswa kupendana na kuhurumiana na kuwa pamoja, ima katika hali ya shida au katika hali ya raha.
Ni wajibu wetu kama Watanzania, pasi na kubaguana kidini, kiitikadi, kimadhehebu, kupendana, kuelewana, kuhurumiana na kuwa pamoja wakati wote, iwe ni wakati wa raha, iwe ni wakati wa majanga kama hili ambalo limetukumba katika kipindi hiki.
Aidha, ametoa wito kwa sisi tulio hai tuvumiliane na Mungu atupe amani.
Hakika sifa ya waumini wana tabia ya kupendana na kuhurumiana, kama vile unavyoona mwili mmoja, kiungo kimoja kinapougua na viungo vingine navyo vinakesha kwa kuugua, haviwezi kubakia salama salimini. Mungu apokee roho zao kwa mikono miwili na awaweke mahala pema ndani ya pepo takatifu.
Tukio hilo la ajali lilitokea mnamo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2017, ambapo wanafunzi hao walikuwa katika safari ya kimasomo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mimi Amardachi kutoka Asadiq Media.